Sasa tuangazie maendeleo ya sekta ya filamu, sekta ambayo imekuwa ikikua kwa kasi, ikipelekwa mbele na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Azam TV ambayo imekuwa ikitoa jukwaa au platform ya wasanii mbalimbali wa filamu kuonesha kazi zao. Lakini ni katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan ambacho tumeshuhudia mengi yakifanyika kwenye sekta ya filamu. Nikukumbushe tu, kwa mara ya kwanza tuzo za filamu nchini zilizinduliwa Septemba mwaka 2021. Wakati huo katibu mtendaji wa bodi ya filamu akiwa ni Dr. Kiago Kilonzo ambaye bado yupo na bado mengi yanaendelea kufanyika, na tutafahamu angalau yale makubwa ambayo yamefanyika katika sekta ya filamu nchini kwa kipindi hiki cha miaka mitatu na ushee hivi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tayari katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kiago Kilonzo yupo katika studio zetu na tuko tayari kuzungumza naye. Temaluge.
Ni kweli kabisa. Karibu dokta.
Asante, nakushukuru sana ndugu mtangazaji Temaluge Kasuga. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunijalia afya njema kuweza kujumuika nanyi hapa asubuhi ya leo. Nafurahi sana kuwa hapa.
Karibu sana.
Yes.
Labda tungeanza moja kwa moja kufahamu tu kuhusiana na unaiona wapi bodi ya filamu kwa miaka hii mitatu au tukisema ndani ya serikali ya awamu ya sita.
Nakushukuru. Kama alivyotangulia kusema Bwana Goodluck Paul kwamba kuna mafanikio makubwa ambayo yamekuwa yanatokea, na mafanikio haya kila mmoja ana namna ya kuyaelezea. Wazungu wanasema kuya mention. Sasa mimi kama msimamizi mkuu nina namna zangu na nina viashiria vyangu, lakini kila mtu yuko huru na kila mmoja anayatizama kwa namna mbalimbali. Nitaelezea maeneo machache ambayo naweza kusema kwamba ni viashiria ambavyo tumevitumia kama serikali kupima mafanikio yetu katika especially katika miaka mitatu hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika upande wa mfumo, sasa hivi tumefika mahala kwamba huduma zetu zote tunazitoa kidijiti. Kwa maana kwamba mdau hahitajiki kufika pale ofisini Bodi ya Filamu kuja kupata huduma yoyote, akitaka kibali, kitambulisho, kila kitu anachokitaka anaingia kwenye mfumo, kwenye tovuti yetu, na huduma zote tunazipata pale. Tuna mfumo ambao unaitwa AMIS, unatoa huduma zote za ambazo tunazitoa sisi kama bodi. Lakini pia kwenye eneo la utawala bora tunafahamu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Daktari amekuwa anasisitiza sana katika maeneo ya utawala bora. Tumekuwa kwanza na vikao kazi kila baada ya miezi mitatu na wadau wetu kupitia viongozi wao wa shirikisho na vyama kujadili changamoto mbalimbali na kujadili pia suluhu za changamoto zile. Lakini pia tumekuwa na midahalo mipana angalau miwili mpaka mitatu kila mwaka na wadau wetu kuwasikiliza, wanakutana na serikali moja kwa moja, wanaongea mambo yao. Lakini pia tumewezesha upatikanaji wa katiba za vyama vyao. Hii ni pamoja na kuwawezesha kifedha na namna yote kufanya chaguzi zao na vitu kama hivyo. Lakini eneo jingine ambalo nataka niliongelee ni eneo la tozo. Kwa kiasi kikubwa tumefuta baadhi ya tozo na tumepunguza tozo nyingi sana ambazo huko nyuma zilikuwa zinaumiza wadau. Nitatoa mfano wa tozo chache. Tozo ya usambazaji tumeipunguza kwa zaidi ya 90% kutoka shilingi 500,000 mpaka shilingi 36,000 kupata kibali cha kusambaza filamu. Lakini tozo ya vibali tumepunguza kwa 90% kutoka shilingi 500,000 hadi shilingi 50,000. Sasa yapo mengi katika eneo la tozo, lakini kwa sababu ya muda nimetoa mifano miwili. Lakini pia kwenye eneo la mafunzo ni eneo ambalo naweza nikajivunia kwamba tumefanya vizuri sana. Hivi ninavyoongea, wiki ijayo kuna maafisa filamu pamoja na baadhi ya wadau wanakwenda Korea kwenda kupata mafunzo ya namna ya kuboresha ujuzi wao katika eneo hilo la filamu. Lakini tumekuwa na programs mbalimbali ikiwemo kuna hii ambayo tunasema tailor made. Sitaelezea sana kwa sababu ya muda, lakini imenufaisha zaidi ya wadau 300 kwa kipindi hiki. Lakini kuna program nyingine ambayo tunaita screening imenufaisha zaidi ya wadau 1000. Na wadau hawa kuonyesha kwamba wanafaidika vipi, output yake kunakuwa kuna filamu ambazo wameziandaa kupitia mafunzo yale, wameziandaa wakati wanafanya mafunzo na baadhi ya hizo filamu zimekuwa zinashinda tuzo mbalimbali. Lakini pia katika anga za kimataifa, kipindi hiki ndicho kipindi ambacho wadau wetu wengi sana pamoja na baadhi ya filamu zetu ziko Netflix, lakini pia filamu yetu moja iliingia Oscar, katika tuzo za Oscar. Hizi ni tuzo maarufu zaidi duniani. Lakini pia ni kipindi hiki ambacho filamu zetu zimekuwa zinashinda tuzo mbalimbali huko nje. Baadhi ya filamu zetu zimekuwa zinazinduliwa katika matamasha makubwa huko nje, tamasha kama Berlinale, tamasha kama Toronto International Film Festival, ni matamasha makubwa na maarufu zaidi duniani. Hili Berlinale liko Ujerumani, hii ya Toronto International Film Festival iko Canada. Filamu zetu zimezinduliwa kule na zimekuwa zinachukua baadhi ya tuzo katika maeneo hayo. Lakini pia eneo la masoko tumefungua mifumo katika soko la kidijiti. Sasa hivi filamu zetu nyingi sana zinakwenda zinaonekana huko katika ziko katika soko la kidijiti, lakini hata katika masoko ya ndege filamu zetu sasa hivi zinaonekana katika mashirika ya ndege. Ukipanda ndege kama Emirates, ndege kama Air Tanzania sasa hivi pia filamu zetu zinaonekana kule, Qatar Airways. Kwa hiyo zote kote huko tumeingiza filamu zetu na zinaonekana huko. Kama nilivyosema pia Netflix pia ni sehemu ambapo pia unakuta wasanii wetu wako kule pamoja na filamu zetu. Na eneo la tuzo ambalo Goodluck umeliongelea, tumefanya vizuri kwa miaka mitatu mfululizo.
Yes.
Tulianza mwaka 2021 uko sahihi, lakini pia mwaka 2022 tumeendelea na mwaka 2023 mwaka jana tumefanya vizuri zaidi. Tumefanya vizuri zaidi kwa upande, kwa namna gani? Kwa maana kwamba turn up ile mapokeo tuzo mwaka jana ambazo zilifanyika pale the Superdome, mapokeo yalikuwa ni makubwa sana. Tulikuwa na audience ya zaidi ya watu 1000, wengi wao wakiwa ni wadau wa filamu, lakini pia tuzo zaidi ya 40 zilitolewa katika makundi mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo maeneo hayo ni maeneo ambayo tumefanya vizuri sana. Lakini pia tumeweka misingi ya miradi mbalimbali ambayo tunataka kuianzisha. Sasa hivi huko nyuma tulikuwa tunaongelea mradi wa jumba changamani la filamu. Sasa hivi maono ya Mheshimiwa Waziri wa sasa tulionaye Mheshimiwa Daktari Damas Ndumbaro ametuambia tusifikirie tu jumba changamani, tufikirie kuanzisha mji wa filamu. Na bahati nzuri tayari tumeshaonyeshwa eneo katika jiji la Kwala, Kwala Commercial City ambayo inakwenda kuanzishwa na serikali, na sisi tumeshaonyeshwa eneo letu pale ambapo tutapatiwa kwa ajili ya kuanzisha mji wa filamu. Sasa ndani ya huo mji wa filamu ndio kutakuwa kuna jumba changamani, kutakuwa kuna makazi kwa ajili ya wasanii wa filamu na kadhalika. Kwa hiyo ndio maono ambayo tunaelekea huko.
Sawa sawa.
Yes.
Na katika hilo sasa, hebu tuzungumze kuhusu mmeweka mkakati gani? Asante kwanza, mmetupa mrejesho mzuri, mmefanya mambo mengi, lakini kuna hali ambayo imeonekana kwa muda mrefu na hasa wasanii wenyewe na wadau wa filamu wakilalamikia kuhusu namna ambavyo wananufaika na kazi wanaoifanya. Na kwa miaka mingi kazi ya filamu imeonekana kwamba ni kazi ambayo mtu anaweza akaifanya akapata jina kubwa, lakini ukiangalia hali yake ya kiuchumi ni ngumu. Kwa hiyo sasa inamlazimu aanze kuishi maisha ya kuigiza. Na ushahidi upo, ukijaribu kuangalia hatuna milionea, hatuna bilionea ambaye ni mwigizaji wa filamu mpaka hivi sasa, kama ilivyo kwa mataifa mengine. Unaweza ukawakuta mabilionea, mamilionea kama kina Shah Rukh Khan, Arnold Schwarzenegger yeye alichaguliwa kuwa gavana wa California
Yes, ni kweli. Yes.
Na akakataa
Yes.
akakataa hata mshahara, akasema mimi mshahara sitaki, kwa sababu alikuwa tayari
mshahara.
Na pesa ya kutosha.
amepata pesa nyingi kwenye kazi zake.
Yes. Yes.
Na tukiangalia kwenye nchi nyingine, industry ya filamu ni moja kati ya industry ambayo inaingizia watu pesa nyingi. Kwa nini Tanzania bado waigizaji wetu ni maskini?
Tunaelekea huko. Naweza nikasema kwamba safari ni hatua. Tumeanza, lazima unaanza hatua ya kwanza, unapiga hatua ya pili, unapiga hatua ya tatu. Sasa hivi watu ambao wanatengeneza pesa nzuri katika filamu wapo, lakini bado hatujapata mabilionea kama wanavyosema. Lakini ni tofauti na huko nyuma. Kipato katika filamu sasa hivi, kwa mfano, kuna baadhi ya tamthilia ambazo zimewekezwa mpaka bilioni 1, yani wanasaini mpaka mikataba ya bilioni 1 katika ile tamthilia kwa mkataba wa mwaka mmoja. Huko nyuma hakukuwa na kiasi hicho cha pesa ambacho kinawekezwa katika filamu. Hata wasanii wapo ambao sasa hivi wanasaini mpaka mkataba wa milioni 150 kufanya kazi ya filamu. Kwa hiyo tunaelekea huko tulikotoka na tuliko sasa hivi ndiko tunakoelekea huko. Filamu kama ya nitoe mfano filamu ya Vuta Nikuvute ya Amil Shivji, ile filamu gharama yake ya kuitengeneza ile filamu ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 500. Na sasa hivi ametoa nyingine ambayo inaitwa The Empty Grave.
Na ndio hiyo ambayo imeingia Oscars, imeingia kuwania Oscars.
Yes, ndio iliingia Oscars. Ya sasa hivi ambayo inaitwa Empty Graves The Empty Grave imezinduliwa katika tamasha la Berlinale Ujerumani, tamasha moja matamasha makubwa zaidi duniani, na amewekeza ile, bado hajaniambia kwamba amewekeza kiasi gani, lakini amewekeza. Kwa hiyo taratibu tunakwenda, hatujapata hayo mabilionea ambao tunawataka, lakini kama nilivyosema kwamba safari ni hatua. Nchi kama Marekani, nchi kama India huwezi kucompare na nchi ya Tanzania. Hata sisi ambao ni watumishi wa serikali kwa Tanzania bado huwezi ukaishi kwa kutegemea mshahara wako, yani vipato vyetu bado havijafika kule. Unakuta kwamba una mshahara lakini bado unakuwa na shughuli nyingine za pembeni za kukuongezea. Kwa hivyo ni mataifa ambayo bado ni madogo, bado yanakuwa, hatuwezi tukajilinganisha na wenzetu, lakini hatukati tamaa, safari ni hatua kama ambavyo nimesema, tunakuelekea ni huko mbele na ni pazuri zaidi. Na kikubwa ambacho naweza kukiongelea pia hapa katika hili, idadi ya wacheza filamu sasa hivi ambao ni maarufu au ambao wanakuenda kuwa maarufu imekuwa ni kubwa sana. Ushahidi upo ukiangalia katika tamthilia ambazo zinaonekana sasa hivi, kila siku unakuta kuna sura mpya, kuna talents mpya na unakuta zinafanya vizuri. Sasa zile talents huko nyuma hazikuwepo. Huko nyuma ukiongelea filamu unawataja ni wachache, utamwongelea Ray, utamwongelea JB, utamwongelea Kanumba marehemu, Mungu amrehemu, utamwongelea nani, umemaliza. Lakini sasa hivi hata wengine hata huwajui, lakini unamuona anafanya vizuri na analipa pesa yake, anaendesha maisha yake, anasukuma maisha yake vizuri. Kwa hivyo talent zinaongezeka, kipato kinaongezeka kwa wingi, lakini bado hatujapata hao mabilionea.
Sasa umesema kwamba tunaelekea huko. Nataka nijue mkakati wenu ni upi wa kimasoko zaidi, kwa sababu hapa tunazungumza swala la masoko, kwamba hizi kazi ziweze kwenda mbali zaidi, ziwaingizie pesa nyingi zaidi hawa wasanii.
Yes. Kabisa. Tunajaribu kufungua milango ya kimataifa na hivi ninavyoongea tayari tuna maongezi na Netflix. Tunajaribu kuwashawishi ili waje kufungua kituo hapa Tanzania, tuwe tuna agents hapa Tanzania ya Netflix, kwa sababu kwa hivi sasa wapo nchi kwa Afrika wako nchi chache, wako Afrika Kusini, wako Nigeria, nadhani pia hata Kenya wapo. Yes, I'm sure Kenya wapo, lakini Tanzania hawapo. Sasa kwa sababu tumejaribu kuona kwamba ili kazi zetu ziweze kwenda kule ambako wale wanalipa vizuri zaidi, tufanyeje? Kuna vitu vingi ambavyo wanaangalia, lakini moja wapo ya vitu ambavyo tumeona kwamba ili tuweze kuwawini ni kuwashawishi kwamba filamu zetu ni za Kiswahili na Swahili speakers ni wengi sana, kwa hiyo kuna soko sana eneo hilo. Wakiweza kufungua kituo hapa wakapata filamu nyingi sana ambazo ni za Kiswahili zikaingia kule Netflix, ina maana wataweza kufanya biashara nzuri zaidi. Kwa hilo ni eneo moja ambalo tunajaribu kulipushi, tuone kwamba tutaweza kuongeza vipi hivyo vipato vya wasanii wetu, kwa sababu akiweza kupeleka filamu yake pale, of course atalipwa vizuri kuliko maeneo mengine ambayo analipwa vizuri. Lakini pia eneo jingine ambalo hilo ni la muda mrefu sana, pengine ni uzuri kwamba litakuwa sustainable tutakapolianzisha, ni kujaribu kutumia vibandaumiza kama kumbi ndogo ndogo za filamu. Hatuna bahati nzuri kuwa na kumbi nyingi za filamu. Wenzetu unakuta nchi moja na mpaka kumbi 2000. Sisi hapo ukiongelea pale Mlimani City na hapa Dar Free Market na wapi umemaliza, ziko kama kumbi 8 ambazo za kisasa. Sasa usitegemee kwamba filamu pale ikionyeshwa katika zile kumbi itaweza kumtoa msanii au producer. Lakini tutakapokuwa na hivi bandomiza tukavirasimisha na tukaviwekea utaratibu kwamba viwe ni cinema halls, local cinema halls ama cinema centers, kwa filamu inapozinduliwa inakwenda kuonyeshwa kule, na yale mapato, sehemu yale mapato inarudi kwa producer. Ni eneo jingine ambapo tutakuwa tumeweza kuboresha maisha ya wasanii wetu, kwa sababu producer anapopata pesa ndipo anakuwa anaweza kuwalipa wasanii wake vizuri.
Tumeona sisi Tanzania nyumbani sasa wamekuwa wakichukua movie kutoka mataifa mengine wanazitoa kuja kwa lugha ya Kiswahili.
Yes.
Kwa filamu za Kitanzania hili limekaaje kuwapa nafasi na wao wakapata na fursa filamu ya Kitanzania ikaonyeshwa Marekani ikatafsiriwa kwa lugha ya
Yes.
Kwa lugha ya Kiingereza.
Kiingereza ili
Yes. Zipo tayari baadhi ya filamu zetu zinatafsiriwa kule. Kwa mfano Korea. Kuna filamu yetu ambayo tayari imeshageuzwa kwa lugha ya Kikorea na inatafsiriwa kule. Kwa takwimu nilizokuwa nazo ni filamu moja. Nimeisahau jina lake kidogo, lakini ni ya Daniel Manege. Lakini pia Ufaransa kuna filamu yetu moja ambayo ilitafsiriwa katika lugha ya Kifaransa na ikawa inaonyeshwa kule. Sasa hazijawa nyingi sana ambazo zinatafsiriwa kule. Hapo nimetoa mifano ya hizi chache ambazo ninazo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wenzetu wanaangalia. Wanaangalia kwanza kiwango. Hii filamu inaweza kuonyeshwa katika vyombo vyetu. Kwa kama filamu zetu hazijafika vile viwango, ndio unakuta hazionyeshwi, lakini zile ambazo zinakuwa zinafika tayari wanaweza kuzitafsiri na zinaonyeshwa. Hata hizi za Kwa mfano hizi za Ambil, hii moja ya Vuta Nikuvute, na nyinginezo. Ziko baadhi ambazo zinaonyeshwa katika mataifa yale na zimeshatafsiriwa kwa lugha ile. Sema bado hazijawa nyingi kulingana na quality ya filamu zetu. Sio nyingi ambazo zina.
Mnafanya nini sasa kuhakikisha kunakuwa na hiyo quality ili waweze kusambaa zaidi? Kwa sababu sisi tunaona tuna Korea, tuna Uturuki, kuna nchi nyingi zina
Yes. Ni mafunzo na tumejikita zaidi sasa hivi. Moja ya maeneo ambayo tumewekeza zaidi ni eneo la mafunzo. Na mafunzo haya yako ya aina nyingi. Nimeshindwa kutaja program zote za mafunzo ambazo tunazo kwa sababu ya muda, lakini tuna programs kadhaa. Mfano mzuri kama ambavyo nimekuambia kwamba wiki ijayo kuna baadhi ya timu ya watu 15 inasafiri kwenda Korea kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo. Kwa hiyo tumejaribu kutafuta hizo opportunities. Kuna mafunzo ambayo tumefanya hapa kwa kuleta watu kutoka nje kuja kutoa mafunzo hapa. Kwa hiyo eneo hili la mafunzo tukilikazania zaidi na wadau wakilichukulia seriously, litaweza kuboresha filamu zetu na tutafika hata hizo ngazi ambazo tunatamani kufika.
Sasa mimi bado narudi kwenye masoko kwa sababu mimi ni mtu wa hela, napenda sana biashara, napenda kuona mtu ananufaika na kazi yake.
Karibu sana. Yes. Yes. Karibu.
Kwa miaka mingi tumekuwa tukilia na watu kunufaika, wasanii kutonufaika 100% na kazi zao, badala yake kunakuwa na watu wengine ambao wana reproduce zile kazi zao wanaziuza kwa maana ya uharamia ule.
Yes, Paris.
Mpaka wakati tukiwa tunaangalia filamu Temalugi, unakumbuka yule bwana alikuwa maarufu sana, kila filamu ikiwa inakaribia kuanza, saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania.
Yes.
Ndio tangazo.
Sasa lile jambo mmekabiliana nalo vipi mpaka sasa hivi so far? Katibu mtendaji, tuambie ni kwa kiwango gani ambacho mmefanikiwa kuzuia hiyo uharamia wa kazi za wasanii?
Asante. Masuala ya piracy yako COSOTA nilitamani sana. Nitaongea kwa kifupi kwa yale ambayo nayafahamu, lakini kwa kirefu anaweza kuelezea zaidi.
Yes.
Hili ni Bi Doreen Sinare ambaye ni mtendaji mkuu wa Ofisi ya Haki Miliki na Haki Shiriki Tanzania.
Yeah.
Lakini ushahidi upo. Hapo nyuma ilikuwa ukienda pale Kariakoo unakuta maduka mengi sana yanauza CD na ambayo nyingi ndio kama hizo zilikuwa wamezifanyia wamezidurufu.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi niambie kama yapo ya CD pale labda ni moja au mawili, lakini mengi yameshafunga zile biashara kwa sababu tumegundua kwamba kazi ambazo walikuwa wanazifanya ilikuwa ni kuwaibia wasanii. Kwa hiyo tukakazia hapo, tukawa tunafanya operations mara kwa mara, tunakwenda Kariakoo. Wale ambao wanakubali kucomply na taratibu zetu walikuwa tunawaruhusu waendelee. Kucomply maana yake ni nini? Kuhakikisha kwamba kwanza unalinda haki ya msanii. Kwa ile kazi ambayo unaiuza pale unahakikisha kwamba msanii naye kuna chochote anapata. Sasa baada ya kuweza kuwadhibiti, hatutamani kwamba wafunge zile biashara ili waue wasanii, ila tunataka kwamba wa comply na taratibu.
Yeah.
Sasa kitu ambacho tumekigundua sasa hivi, baadhi yao wamebadilisha mfumo. Badala ya kuweka duka pale akauza CD, anakuwa na kajichumba amejifungia, ana upload zile filamu kutoka kwenye mtandao. Wale nao tunawasaka. Na tumefika mahala kwamba sasa wanatutafuta baadhi. Tunapata barua, tunapata simu kwamba wanatamani kwamba sasa tukae chini tuongee namna gani waweze kurasimisha biashara zao na tuweke taratibu ambapo msanii atanufaika. Kwa wanatutafuta, kuna barua tumepata, na hivi ninavyoongea leo baadhi ya maafisa wangu wanakwenda kukutana na baadhi yao sehemu ili kukaa chini sasa na kuona kwamba namna gani tutaweka taratibu watafanya biashara yao kwa namna ambayo pia itamfaidisha msanii. Hilo ndio kubwa zaidi. Na kama nilivyosema kwamba Bi Doreen Sinare ataweza kulielezea vizuri zaidi hili swala kwa sababu tunashirikiana.
Yes. Kwa maana hizo copyright na nini na nini.
In fact hata hizo operations ambazo tumekuwa tunafanya, tumekuwa tunashirikiana na COSOTA, jeshi la polisi, lakini pia na TRA.
Yeah. Yes. Sawa kabisa.
Lakini tunaona mmesema mmejitahidi kupunguza tozo, lakini tunafahamu kwamba tozo zimekuwa sehemu nyingi zikilalamikiwa, ndio huwa mara nyingi zimekuwa zikiwabana watu, hata kiasi kile anachokipata asilimia kubwa anaipeleka kwenye tozo.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana huenda wanashindwa kufanikiwa. Bado hizi tozo ambazo mmezipunguza zilizobaki, mnaona zina na kiwango ambacho wanapata wananufaika wasanii, au bado kuna haja ya kuendelea kupunguza?
Bado tunajaribu kuangalia. Uzuri ni kwamba sisi ni wasikivu sana. Kwa hiyo wasanii wetu wanapolalamika tunajaribu kuwasikiliza kwamba ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya. Hawawezi kuacha kabisa kulipa kodi, Hiyo kitu haipo dunia nzima, hakuna mtu ambaye anaishi bila kulipa kodi. Lakini tunachokifanya ni kuweka mazingira rafiki kusudi waweze kucomply na hizi taratibu. Kama nilivyotoa mfano, kuna tozo ambazo zilikuwa ni shilingi 500,000 kwa kibali, tumezishusha mpaka shilingi 50,000. Hilo ni punguzo la 90%. Sasa mtu kama huyo bado akiendelea kulalamika, pengine sio mfanyaji kazi. Lakini kupunguza kwa kiasi kikubwa hicho, nadhani ni punguzo kubwa sana ambayo serikali hii imetoa ili kumwezesha yule mtu afanye kazi. Sasa kuna wengine bado hata ukimwambia ulipe shilingi 5,000 bado atalalamika. Sasa watu kama hao sijui tunawasaidia vipi. Kwa hivyo tunajaribu kusikiliza zile kero na kuona tunazipunguza vipi. Lakini pia kama nilivyosema tozo, hatuwezi kusema kwamba wasilipe tozo kabisa. Hakuna mtu ambaye alipi kodi dunia hii. Kila mtu lazima analipa kodi kusudi ndio ziweze kupushi hata maendeleo mengine, kama tunaona miundombinu na nini yanajengwa na hizi kodi zetu.
Tunakushukuru sana Dr.
Yeah.
Kilonzo.
Ndio.
Asante.
Labda kwa kumalizia sasa, tuhitimishe kidogo, lakini pia ugusie kidogo kuhusu tuzo ambazo zinatarajiwa kufanyika, lakini kwa ujumla sasa, upi ujumbe wako kwa Watanzania kuhusu mnachoendelea kukifanya kuhusu maendeleo ya filamu hapa nchini?
Nakushukuru. Kuhusiana na tuzo, safari hii kutakuwa na mabadiliko kidogo, kunatarajiwa kuwa na mabadiliko kidogo, na viongozi wetu wamejaribu kuliangalia hili. Nikisema viongozi wetu namaanisha kwamba Mheshimiwa Waziri wa mwenye dhamana, lakini pia na wasaidizi wake, naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu na wakurugenzi wizarani, na kuona kwamba hebu tujaribu sijui nitumie neno gani, kama ni Kiluguru ningeweza nikasema ku outsource hii kuwapa, yes, kuwapa zabuni, kwa maana kwamba tuzo kwa mwaka huu tumeshatangaza zabuni na watu wenye uwezo wa kuzisimamia basi wameshaanza kuomba kusudi wapate zabuni hiyo ya kuendesha hili zoezi la tuzo.
Kuwapa watu wengine sasa wasimamie, kuwapa zabuni watu wengine.
Na kwa hiyo ndio tunaendelea na zoezi hilo. Sasa atakapopatikana mzabuni ambaye ndio ataendesha hizi tuzo, atakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kueleza kwamba ataziendesha kwa namna gani. Lakini tumeweka pia taratibu kwamba tunataka ziendeshwe vipi. Tusingependa ziwe tofauti sana na jinsi ambavyo kama serikali tulivyokuwa tunaziendesha.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Na umeniuliza kwamba ujumbe wangu.
Yeah. Ujumbe wako kwa ufupi.
Mimi ujumbe wangu ni kwamba kwa wadau wetu wa filamu, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla, tuendelee kuwa pamoja, tufanye kazi kwa kushirikiana, na kama kunakuwa kuna kero za hapa na pale, serikali ipo na ni sikivu sana. Kero zile zifike serikalini, kwa sababu tunakwenda tunatatua kadri jinsi ambavyo tunazipata na tunazitatua kwa awamu. Kuna nyingine unaweza kuitatua hapo kwa papo kwa papo, lakini nyingine inachukua muda kwa sababu ni swala zima la mfumo. Nafahamu kuna makundi mengi ya kijamii kwenye mitandao huko ya kijamii, na inawezekana yanayosemwa ni mengi, lakini viongozi tupo na tunasikiliza. Kama kuna lolote ambalo wadau wetu walikuwa wanatamani, basi watufikie na tuone kwamba ni kitu gani ambacho kinasumbua, tuone namna gani tunakisuluhisha. Serikali hii ya awamu ya sita ni serikali ambayo inasikiliza sana, ni serikali ambayo ni ya watu, na sisi viongozi pia tumeelekezwa hivyo kwamba tuwe ni watu, ni viongozi ambao ni wa watu.
Nakushukuru sana.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa lolote ambalo linakera wadau wetu, basi tunakaribisha sana ili waje kutuelezea na tuone namna gani kwa pamoja tunakaa na tunatafuta suluhu ya hizo kero.
Nakushukuru sana sana sana. Shukrani.
Asante, asante, nakushukuru sana.
Karibu tena wakati mwingine. Uzuri wewe hapa ni nyumbani, kwa hiyo
Yeah, mimi hapa Azam nimekuwa ni kama mtu na kaka yake.
kabisa kabisa.
Yes.
Asante sana.
Asante.
Na tumekuwa tukimuona pia kwenye vipindi vyetu mbalimbali na kwenye chaneli zetu mbalimbali, hasa chaneli ya sinema zetu ambayo imewekwa kabisa mahususi na Azam TV kwa ajili ya kuonyesha kazi za wasanii wa Kitanzania. Ni Dr. Kiago Kilonzo, katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, tukizungumza naye kuhusu maendeleo ya filamu, lakini yale ambayo tunatarajia kuyashuhudia kwa siku za usoni. Tunakamilisha hivyo, tarejea kuendelea muda si mrefu.